Katika kuwaletea siku ya Chaga Day itakayofanyika kesho pale Makumbusho, na itakuwa ni siku ya tofauti, siku ya pekee ambayo itakuunganisha wewe Mtanzania na Wachaga kujua tamaduni, mila na desturi zao. Na Dokini kama wadau wakubwa wa kilimo hai, wakijua wanaenzi kilimo hai kuanzia kule Kilimanjaro, kulima kitarasa, na Wachaga ndio wanajua asili ya ndizi kitarasa. Kesho tutakuwa mbashara pale tukitoa huduma. Kwa nini watumie unga wa uji kitarasa? Kwa nini watumie unga wa bayana? Lakini pia kwa nini wale maboga pia na unga wa mbegu za parachichi? Wale Wachaga wenzangu sasa wanapenda kula nyama choma, lakini hawajitibu. Kesho ni siku pekee ya kuja kupata tiba ili waweze kuendelea kula nyama choma. Nyama choma ni tamu, lakini madhara yake ni makubwa. Utakuwa salama tu endapo utaitibu nyama kwa mbegu ya parachichi, unga wake. Leo hii nataka niwape kidogo tu bango naloliona hapa, kuna glasi ziko hapa za sharubati ya maajabu. Hii ni sharubati ya matunda mbalimbali, kikiwemo ndani yake ndizi kitarasa, parachichi na mengineyo mengi. Utaipata mbashara kabisa pale Makumbusho kesho. Lakini pia utakutana na uji wa maajabu. Huu uji unaitwa uji wa maajabu kutokana na kitarasa ina utomvu wa maajabu yake yameifanya Tanzania kujulikana kule Marekani, unga wa ndizi kitarasa. Lakini hatuishii kwenye uji peke yake, tunaenda kwenye supu ya mboga mboga ya maajabu. Tulizoea kupata supu ya mboga mboga kitalolo, si ndio? Wachaga wenzangu, kitalolo. Sasa nawaletea kitalolo ambacho kimeadvance, kimeenda shule, kimefanya utafiti. Utakutana na supu ya mboga mboga. Badala ya kusema ni kitalolo, tunasema kitalolo supu ya mboga mboga. Si wengine ni Dokin Organic Farm, tukiwaletea chakula bora sahihi kutoka Dokin Organic, tukiambatana na huyu mtumishi wa Mungu Mr. Urasa aliyefanya kuwepo Wachaga Day. Ukiwa mbali wewe uko Tanzania, uko Marekani, Mchaga mwenzangu, unaweza ukampongeza Urasa pale ulipo kwa sababu ameplani kitu kizuri. Wachaga wengine hawajui kiburu, kesho watapata kiburu, kitalolo, makukuru na uji wa kitarasa wa maajabu. Timu ya Dokin Organic, hiyo timu itakuwepo mbashara kukuletea huduma bora. Kutakuwepo na vipeperushi, kutakuwepo na maswali na majibu, kutakuwepo na elimu ya kilimo hai na mengine kadha wa kadha. Ninaipenda Dokin kwa sababu imejipanga kama Wachaga wanavyojua kujipanga. Chaga Day maana yake ni nini? Ni siku ya Wachaga ambayo ametokea Mchaga mmoja ambaye anahitaji kuwajulisha kizazi kilichopo na kizazi kijacho nini dhana ya Wachaga. Wachaga ni kabila ambalo liko kaskazini mwa Tanzania, mkoa ule wa Kilimanjaro, na tumetapakaa karibu mkoa wote, asilimia karibu 90 ni Wachaga. Asilimia hiyo nyingine iliyobakia ni watani wetu wa jadi Wapare. Lakini nazungumzia Wachaga ambao ndio kabila pekee limetawala mkoa ule na wanahitaji kuboresha huduma za Kichaga ambazo ni utamaduni, mila na desturi. Kuna vyakula ambavyo watoto wetu hawavijui kabisa, wamezaliwa hapa Dar es Salaam, wengine wamezaliwa Ulaya, wengine wamezaliwa hata mikoa mingine ya Tanzania, hawajui kiburu. Kiburu ni chakula cha asili cha Kichaga ambacho hata ukitumia wewe mgeni utatamani utumie. Lakini kuna mtori. Wazungu wakitoka Ulaya wanakuja Tanzania wanasema mtori, mtori ni chakula ambacho kiko kizuri, ni kitamu. Sasa watoto wetu wamesahau. Tuko pale kwa ajili ya kuja kuwaelimisha na pia kucheza mbasa ya Kichaga. Kesho kutakuwa na ngoma za Kichaga. Lakini kuna wale wenzetu wengine wanapenda nyama choma, mbuzi, ndafu. Kesho watachoma ndani, watapata hiyo. Lakini kuna tamaduni nyingine za Kichaga, kuna mila na desturi nyingine za Kichaga nzuri kwa ajili ya kutoa wosia kwa watoto, malezi ya watoto, jinsi gani watoto muishi na jamii. Pia pale tutakuwa na somo zuri. Lakini zaidi tutabezi kwenye vyakula ambavyo dunia imefika mahali sasa watu magonjwa yamekuwa mengi. Baadhi wengine wanakula chakula, wanakula dawa kuliko chakula. Chaga Days itafundisha Jinsi gani ya kula chakula kama dawa ili kesho usije ukala dawa kama chakula. Kwa hiyo kesho ni siku maalum, ni siku sahihi. Na pia wewe ambaye hujakata tiketi, tiketi shilingi 5,000 tu ukikata sasa hivi. Ukiingia kwenye status yangu mimi utakuta pale, utaelekezwa jinsi ya kulipia. Lakini kama utakuja kesho physically kwa ajili ya kulipa, utakuja na 7,000 kulipia pale mlangoni. Kama unahitaji t-shirt pia, t-shirt zinapatikana. Wewe ukipata lile bango tu linajieleza, limejitosheleza. Kwa hiyo kesho ni siku ya Chaga Day ambayo itakuwa ni siku pekee itasisimua watu kama wanavyocheza wale watani wa jadi, sio mchezo. Maana watani wa jadi husemi ni kabila fulani, makabila yote mnakaribishwa. Hata Wakenya mnakaribishwa, Waganda mnakaribishwa, East Africa mnakaribishwa, na hata wenzetu mlioko Marekani, wa Marekani mnakaribishwa. Maana ni siku pekee utapata mtori, uji wa majabu, supu ya majabu na vingine vingi kadha wa kadha vitakuwepo. Muda nitawaelekeza vizuri kwa makini. Mimi nitahakikisha nawaisha huduma pale. Wale wanaotoka ibadani asubuhi watawahi huduma pale saa 4 kamili. Mimi niko uwanjani kukuhudumia kuanzia saa 4 mpaka majogoo. Ni pale kijiji cha Makumbusho, wilaya ya Kinondoni. Wale wanaopanda na hii barabara ya Airtel Vodacom, unapanda nayo tu, mabasi yanapita yanaenda Tegeta. We mwambie nishushe Kijitonyama pale, utashushwa pale, utaingia. Kutoka barabarani ni mita 5 kuingia kwenye kijiji cha Makumbusho. Karibuni sana, tunawapenda, tunawajali na tunawahitaji. Dokin Organic, kampuni yenu zalendo ya Kitanzania inawajali.